Zangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Pascal. Nataka tukumbushane tena kuhusu neno letu kudumu ndani ya imani ama kukaza katika imani. Na leo tunataka kusema kwamba tunaomba Mungu atusaidie. Tunaendeleza neno letu tunasema kwa ajili ya kukaza katika imani. Nitaka leo tuongee na Mungu azidi kusaidia. Najua unapoangalia maisha yako unaona vile Mungu alikuumba. Kuna yule hana mkono, kuna yule hana macho, kuna yule hana mguu, kuna yule pia mwingine ni kipofu, haoni. Lakini pia ujue Mungu ana lengo juu yako. Sababu ukiona na baadhi ya wale ambao wanapoteza maisha, wenye wana macho, wanaonyesha kila kitu. Na kuna wale pia ni mabilionea na pia wao ni wengi sana ambao ukiangalia utasema ndio. Lakini wanapoteza maisha na wewe hauna mguu, hauna mkono, na pia unaendelea kuishi. Na kwa hiyo ndugu yangu, nitaka kuuliza swali kuhusu maisha yako. Unapoangalia maisha yako, unajisikia namna gani? Ama huwezi uliza Mungu ni kwa nini unaendelea kuishi? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana sababu mwenyewe alinifanya niwe jinsi nilivyo kwa wingi wa rehema zake. Maana kuna wale warembo kuliko mimi, kuna wazuri kuliko mimi, lakini walipoteza maisha. Mimi ni mkosefu, sina kitu, lakini Mungu ananifunika kwa damu yake na ana lengo kwa ajili ya maisha yangu, na kuna mahali kesho ananielekeza. Na kwa hiyo ningetaka tuongee kuhusu hiyo neno. Kuna wale wanavunjika moyo kwa ajili ya maumbile yao, jinsi waliumbwa. Mwingine anajiangalia sura, anasema Mungu alisahau. Mwingine anaangalia hakuna kipato, anasema Mungu ni kama hampendi. Kuna wengine wanaangalia familia, wanasema labda kwani sisi tulikosea Mungu nini? Kuna pia wale wengine wanapoangalia maisha yao, yaani unajisikia hufai.